Watu wa Mount Kenya na huyo UHURU KENYATTA wao. Hakuna mtu ametufanyia kazi ya ujinga kama huyo mtu. Huyo mtu alipea Kibaki uongozi na hawa manini wanaitwa aje? Mungiki peke yake. Juzi Raila Amolo Odinga amesimamisha, akashindwa kupea Raila Amolo Odinga uongozi akiwa na wanajeshi, akiwa na hiyo Mungiki, akiwa na Wajaluo nyuma yake na mawe, ameshindwa. Ala, mtu bado anatuletea hapa maneno ya UHURU KENYATTA. Hiyo chama yako ya Jubilee venye ulitupa Wakisii, ulitupa huko kwa Wakisii. Wakisii chongeni miwa juu ya hiyo shamba ikufe kabisa. Huyo UHURU KENYATTA ni mtu bure kabisa, huyo si mtu wa kuongelea. Mimi ningekuwa William Samoei Ruto, huyo jamaa sasa ingekuwa hiki. Mimi nataka kusema hivi, mimi sasa naona sasa Afrika hapa, kwa majina Nywele Sauce, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. O leo nimekuja hapa usiku. Kitu ya kwanza before niongee, mimi kwanza na appreciate mafans wetu, mafans wangu kutoka diaspora na wale wenye wako Kenya, wenye wamesimama na sisi, wanajua tunakula aje na tunalipa nyumba aje. Na mimi ningeomba, kwa sababu politics ni interest, sisi pia kama watu wa Jacaranda bwana, sisi tuna support serikali my friend, na sisi ndio tukipata hata shida, kama juzi ndugu yangu amekufa, bali nafanya inabidi unapiga kelele kwa TikTok ndio mtu akutumia 1,000, 500, 100. Sisi pia watu wa serikali bwana, mtuangalie bwana. Mimi ni kitu mbaya sana, naongea hapa mpaka watu wa nyumbani kwetu wanajua naongea na Ruto direct. Nikirudi kwa nyumba nalala njaa, landlord saa yote tok tok tok, Nywele Sauce sijalipa nyumba, na watu wa nyumbani wakini watch wanaona kama Nywele Sauce anaongea na Ruto direct. Kwa hiyo mimi naomba ukina Oscar Sudi, mimi najua Wakalenjin watu wenye wako na roho safi. Oscar Sudi, anaitwa nani? Murkomen, Cheruiyot, Sang, mandugu zangu bwana, msimame na sisi bwana.
Cheruiyot, Sang, Farouk Kibet.
Farouk Kibet bwana, Nywele Sauce ako hapa Jacaranda. Hata mimi saa hii pia maisha yangu iko at risk, kwa sababu mimi ni mwanasiasa mwenye Wakenya wote wanasikia. Mimi pia nipate hata kapikipiki yeye, nikitoka hapa naendesha nikienda kwa nyumba, itanisaidia hata kulipa nyumba. Sasa napiga siasa hapa na naenda kulala njaa. Mimi napenda Ruto na Raila Amolo Odinga aliniwacha hapo, kwa hivyo hapo ndio nitakufia. Asanteni. Nikiingia kwa mada, nataka kuongelea hii mambo ya UHURU KENYATTA. UHURU KENYATTA, mimi hii Kenya, kama kuna mtu mwenye siwezi ongelea mambo yake ni watu wa Mount Kenya na huyo UHURU KENYATTA wao. Hakuna mtu ametufanyia kazi ya ujinga kama huyo mtu. Huyo mtu alipea Kibaki uongozi na hawa manini wanaitwa aje? Mungiki peke yake. Juzi Raila Amolo Odinga amesimamisha, akashindwa kupea Raila Amolo Odinga uongozi akiwa na wanajeshi, akiwa na hiyo Mungiki, akiwa na Wajaluo nyuma yake na mawe, ameshindwa. Ala, mtu bado anatuletea hapa maneno ya UHURU KENYATTA. Hiyo chama yako ya Jubilee venye ulitupa Wakisii, ulitupa huko kwa Wakisii. Wakisii chongeni miwa juu ya hiyo shamba ikufe kabisa. Huyo UHURU KENYATTA ni mtu bure kabisa, huyo si mtu wa kuongelea. Mimi ningekuwa William Samoei Ruto, huyo jamaa sasa ingekuwa hiki. Mimi nataka kusema hivi, mimi sasa naona sasa Afrika hapa ati wazungu wanataka kutuletea ujinga kuja kutoa Museveni kwa kiti. William Samoei Ruto, usikubali hiyo ujinga, usikubali. Afrika sisi tunaweza jitegemea sisi wenyewe, kwa sababu kama ni mafuta tunachimba hapa Afrika, kila kitu gold tunachimba hapa. Ni nini wazungu wanatusaidia nayo sana? Wazungu ndio wanategemea Afrika kuliko venye sisi tunawategemea, my friend. Wazungu wanatudhulumu, wanatoa samaki pale Kisumu, samaki moja wanunua 2 bob. Wakishafikisha huku kwao jamani, wanachonga hiyo samaki, wanatengeneza ile nyama ya mkebe, wanarudi wanatuuzia hapa 5,000 mkebe moja, na imetengenezwa na samaki ya 2 bob. Hao ndio watu wanatutegemea, sisi tunawategemea. Kwa hivyo hao wazungu wenye anajua kudeal na wao ni William Samoei Ruto. Mliona venye William Samoei Ruto alideal na hao hapa nini? Hapa Haiti. William Samoei Ruto deal na hao watu. Huyo Museveni lazima tu abaki hapo. Huyo ni mzee wetu. Na mliona hapa Afrika Mama Samia Suluhu Hassan alirudia. Tukaona Museveni amerudia. 2027 tuko Kenya. Sisi tunatembea tu hizo kandi za Afrika tukishafisha rada. Tulianza na Tanzania tukaweka ule mama. Wenye walikuwa wanatusumbua na maandamano Wekuyu wenye wali cross border. Wakatusumbua na maandamano wanlege wanlege. Mama sasa yuko kiti. Tukakuja Uganda.
Wakikuyu tena wakaruka boda, wakuja kutusumbua tena wanlege. Sasa tunakuja Kenya, William Samoei Ruto final, tunakuja kumweka. Hata akipata kura moja atatangazwa. Na mimi naambia Wakenya, ule mwenye atatangazwa, huyo ndio uzoee, huyo ndio president wako. Na mimi naambia chairman wa IEBC, usilete vita Kenya. Ruto ndiye amekuchagua wewe, ni Nilote. Ruto ndiye anakulipa. Chairman wa IEBC ni Nilote. Pastor mwenye atatuombea Ole Sapit Nilote. Ruto, sisi kama Wajaluo, mimi sijawahi pitisha president. Mimi usiniangushe bwana, usiniangushe wewe. Hata kura yangu nikupea moja, wewe tangazwa na hiyo. Mambo ingine wewe niwachie. Hatuwezi kuwa Kenya hatunaongozwa na kabila moja. Ati Nilote wakiingia kwa kiti wanataka kuimpeach. Wakati Moi alikuwa kwa kiti, wakakimbiza Moi, wakatumia Jaluo mwenye anaitwa Chuka, wakakimbiza Moi mpaka kwa mahindi. Sasa hii tena Ruto ameingia, wanaleta kabila ingine hapa yenye hata jui kuvaa boxer, ati Gen Z, ati watoe William Samoei Ruto. My friend, raundi mtajua kwa umbwa ninyi. Hii ya Ruto hii tutalinda kama my friend, kutoa Ruto. Kutoa Ruto si kazi rahisi. Kutoa Ruto ni ngumu kama kuvuruta pusi ikishika blanketi, ngumu kabisa. Na sisi Wajaluo tuko nyuma yake. Kwa hivyo mtu mwenye anasema Kenya ati hiyo kura itaibiwa 2027, wewe unasema kura itaibiwa hapa Kenya, mtu mwenye sahi anazalia kura itaibiwa na nikubali ni mtu mmoja, Wajackoyah peke yake, kwa sababu yeye ndiye amewahi simama, anajua kura yake hiyo 500 yenye alipata. Rigathi Gachagua unasema kura itaibiwa, wewe hujawahi simama, kura yako ni ngapi itaibiwa hiyo? Nani amewahi simama? Orengo kura yake gani itaibiwa? Na Orengo hata governor ya nini arudi. Chang'aa itaibiwa? Hakuna kitu itaibiwa hapo. Kwa hivyo William Samoei Ruto ndio president until further notice. Na si kama watu wa ODM tutapigana tu na tuko tu hapo. Tunapigana tu. Huyu akishinda huyu, brother ya mtu amepiga brother yake. Sister yangu amepiga brother yake. Na sisi kwa ODM, uongozi ya ODM, tunajua tu watu wachache. Hapo tunajua Oburu Odinga. Tunajua cheerleader Gladys Wanga Wangaya. Umejua huyo mama mmemwamdarate. Huyo mama ni hatari. Huyo mama kitu yoyote yenye anataka huwa anachukua. Huwa anachukua. Hata hapa Homa Bay watu walisema oh, wakati alisimama na Evans Kidero. Ati yo Evans Kidero ako na pesa, sijui nini nini, Wanga hawezi mshinda, sisi hatuwezi shindwa sijui na mama. My friend, alishinda huyo Kidero. Juzi tena amesimama na kijana ya Ong'ondo Were. Wanaume wakaungana wakina sijui wao madeputy wake wakaungana wote tena, akawasanya wote kwa gunia moja akawashinda. Kwa hivyo sisi tunasema si watu wa ODM, mimi na support Ruto through ODM. Hapo kwa ODM kitu yenye nani amesema, Oburu Odinga amesema, Gladys Wanga amesema, Simba Arati amesema, Ali Hassan Joho amesema, Abdi Swamad amesema, hiyo ni final. Watu wengine sisi hatutaki. Na hata Sifuna wewe sasa ukirudi kwa ODM unarudi nyuma. Hiyo ndio sheria ya ODM. Inasema tu once umefanya kosa moja, ukirudi unaanza upya. Wewe ukuje tu kuwe mtoto pale. Sisi hatuna shida na wewe. Ukuje kuwe mtoto pale. Sisi kama Wajaluo tulifundishwa vizuri na Raila. Sisi ndio tunakuwa mbele. Alafu Bukusu anakuwa nyuma yetu. Hakuna vile naweza kubali ati Sifuna ninakuwa mbele yetu alafu sisi Wajaluo tunakuwa nyuma. Kwani hiyo tutakuwa tunatumia akili kama helmet? ODM ni yetu. Hiyo ni shamba yetu. Hiyo ni shamba yetu. Lazima sisi ndio tulime. Kwa hivyo mimi nashukuru Wakenya wenye mmeamua ya kwamba William Samoei two term. Kwa wale wenye wajaamua ni watu wachache wenye wako one term. Na one term iko na mrengo tatu. Kuna one term ya United Opposition hii ya Rigathi Gachagua. Wenye wanajua ya kwamba Rigathi Gachagua ndiye atasimama president. Hiyo ni Wakikuyu peke yake. Kuna one term ya Sini Sifuna. Ya Sifuna na James Orengo na Babu Owino na Amisi. Kuna one term ingine hii ya Natembeya, Matiang'i na Kalonzo Musyoka. Hiyo ni one term ingine pia. Kwa hivyo ile siku yenye wao watu watatoa president candidate moja, ndio siku yenye one term itasambaratika na William Samoei atashinda. Kwa sasa hivi William Samoei Ruto ako mbele na one term wajagawana. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana William Samoei Ruto na ile kazi yenye unafanya. Mimi tangu nizaliwe hakuna president nimewahi enjoy government yake Kama hii ya William Samoei Ruto. Msafi kama pamba. Hajawahi huwa hata mende. Ati mtu akufa Kenya ati William Samoei Ruto. Kwani hao wenye wanakufa na ukimwi Ruto ndiye anaua? Hao wenda wazimu wenye wanakanyagwa na magari hapa. Hiyo ni Ruto. My friend, mimi nataka niwaambie, si Ruto alifanya baba yake kuwa maskini. Umejua kuna wazee wenye wanachukia tu Ruto kwa sababu ni marika za Ruto. Wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa au alikuwa anatafuta mademu wenye wako na mafurumbanya. Sasa siku hizi Ruto ni president, we hauna mbele wala nyuma. Sasa unakuja Jacaranda kupiga William Samoei Ruto, ndio watoto wako waone ya kwamba Ruto ndiye amefanya kuwe maskini. Mimi leo nimesimama hapa nikiambia watoto wako, baba yenu alipiga lezi. Wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa, yeye alikuwa anatafuta mademu wako na haga. Kuleni haga yenye baba yenu alikuwa anatafuta. Kuleni haga. William Samoei Ruto two term, upende usipende. Kama hutaki, hama Kenya, enda Mount Kenya. Na William Samoei Ruto ukirudia tu term ya pili hivi, watu wenye wanatusumbua hapa Kenya, watu kama Rigathi Gachagua ndani. Na mimi nikisikia tu Rigathi Gachagua ameshikwa, mimi pia nitaenda tu hapo police station nifanye kosa kubwa. Mimi pia niwekwe hapo ndani. Nipatane naye hapo ndani mangumi. Atajua kwa umbwa ni nje. Asanteni.